Mwaka juzi alikufa mchungaji, tulilala tunaomba hadi asubuhi. Juzi amekufa mlevi, tumelala tunakunywa pombe hadi asubuhi. Lakini jana amekufa maraya. Tunamsubiri mwenyekiti, sisi hatuna haraka. Tunamsubiri mwenyekiti atoe maamuzi, tunafanyaje?
Ladies and gentlemen, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na kijana ambaye ana talent ya tofauti kidogo. Wengi wakimuona kipaji chake ambacho anaonyesha katika jamii huwa wanafikiri labda ni bibi mzee, lakini sio bibi mzee. Leo tutawaonyesha mtu ambaye anaitwa Bibi Chala na tutazungumza naye mengi tuweze kumjua zaidi, kwa sababu inawezekana kuna mengine ambayo tunaona tu content zake zinapanda, lakini tunaweza kawa hatumjui zaidi, lakini this time around tutazungumza naye ili tujue mengi zaidi. Bibi Chala, mambo vipi?
Unyama sana.
Kwanza unajisikiaje kuwa Dodoma?
Najisikia vizuri Dodoma. Dodoma si ya waheshimiwa sana. Kwa mimi niko Dodoma basi na mimi ni mheshimiwa.
Baadaye unaweza ukaja kuteuliwa hata mkuu wa wilaya mzee.
Inawezekana, si mama tunamsapoti mama. Mama anapiga kazi, wabunge wanapiga kazi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinawezekana kwamba mama akaona okay, kijana ana support. Basi ngoja nimpe cheo chochote.
Ikitokea mama anataka kuteua, ungetamani sana uwe mkoa gani?
Niwe mkoa gani?
Uongoze mkoa gani?
Vizuri zaidi nikiwa nyumbani Njombe, kwa sababu Njombe kuna fursa nyingi pia. Kwa vijana pia wa Njombe tutafanya amsha amsha. Unajua Njombe imepoa, Dodoma ishachangamka hii. Ila Njombe imepoa. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa Njombe. Ni kule Njombe kuna Wakinga, kuna Wabena. Wewe ni kabila gani?
Mimi Mkinga.
Tunataka tufahamu jina lako kamili. Tunakufahamu sana kwa Bibi Chala. Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Chala Chaula, ukipenda unaniita Mkinga ambaye sina duka peke yangu. Duka langu mdomo.
Kwamba huna duka na hauna mpango wa kuwa na duka au ikoje?
Hapo baadaye sana, kwa sababu watu wamekuamini kwenye kuchekesha. Sasa ukionekana tayari umetoka kwenye kuchekesha maduka tena una dray mshika mawili moja. Kwa utaangalia kipi kitaponyoka, uchekeshaji au duka, kwa sababu duka nishakuwa nalo likaniponyoka, nikaingia kwenye uchekeshaji. Yeah.
Okay. Uchekeshaji ulianza mwaka gani?
Rasmi nimeanza 2023.
2023.
Yeah.
Na ile kutoka kabisa na watu kukufahamu zaidi mwaka gani?
Hiyo hiyo 2023.
Okay, katika content zako ambazo umezitengeneza, content gani ambayo ilienda sana mpaka mwenyewe ukasema au kutegemea labda au ukasema hii ngoma imeenda baba?
Ni nyingi. Yaani nimezalisha kazi ambazo zimeenda nyingi. Unajua kwa mara ya kwanza clip ambayo ilitembea sana mpaka nikaona hii sasa noma, ilikuwa ile ya kusinzia kanisani. Yaani ukienda kanisani kuna wale watu ambao wakifika tu kanisani anasinzia. Sasa mchungaji wana ile ya kusemaga labda kuna mchango wa kanisa ule, unajua kwamba sasa leo jamani tutachangia ujenzi wa kanisa. Sasa wewe ukiwa umelala lazima pale kanisani kuna wale mashemasi wanawaita au wazee wa kanisa wanakuja kukuamsha, wewe kijana, amka, upo ibadani. Unaamka afu akitoka unalala tena. Ukilala tena anaposema mchungaji atakayechangia milioni 3 asimame, wewe unashtuka na unalisikia lile neno la mwisho asimame. Si unanielewa?
Milioni 3 hujaisikia.
Hiyo hujaisikia, umesikia neno asimame, wewe unasimama ukijua ni wewe. Ukisimama tu watu wanaanza kushangilia kanisa zima. Ukishasimama pale wanashangilia, unasema mimi maana watu wamependa nilivyolala au vipi? Baadaye unakuta anasema apite mbele. Ni wanakupitisha pale, watu makofi mengi. Alafu baadaye mbele mchungaji ukifika mbele, mchungaji ndo anasema huyu ndo muumini amejitolea kutoa milioni 3, piga makofi na vigeregere. Kwa basi ile ilienda sana, watu walifurahi sana ya. Walicheka sana kwa sababu ni kweli. Unajua mimi nafanyaga content za ukweli. Yani sijawahi fanya kitu ambacho nafanyaga kitu ambacho najua kabisa hiki kitu kinatoka kwenye jamii. Ndicho ninachofanya. Kwa mfano content nyingine ile amekufa malaya. Ile kwamba mwaka jana alikufa mchungaji, tulilala tunaomba hadi asubuhi. Juzi amekufa mlevi, tumelala tunalewa. Sasa jana amekufa malaya. Tunamsubiri mwenyekiti atoe tamko.
Mwenyekiti akitoa tu tamko.
Sasa pale niliweka kama kabibi, yani kama kanataka hiyo issue, lakini Kanavungia kwa mwenyekiti, yeah.
Kanataka.
Kwa hiyo ilienda sana. Ni kazi nyingi kubembeleza sana, kuna shusha brandi.
Yeah.
Mimi asilimia kubwa huwaga sibembelezi. Yani hata kama nipo kwenye mahusiano mwanamke akazingua, huwaga sirudi kusema sijui yeye kulialia. Sinaga hizo. Umezingua tunapita hivi pita hivi, sibembelezi. Kwa sababu ukibembeleza sana unashusha brand ya familia.
Unashusha brand ya familia. Familia ipi unazungumzia?
Familia yako wewe inakuamini. Sasa wewe ina sketi unalilia mahusiano. Familia itajisikiaje? Lazima ikumind kwamba ina maana huyu sasa vipi mbona anashusha brand ya familia?
Kwa hiyo lazima tuzingatie brand.
Lazima uzingatie brand ya familia. Yaani watu walioko nyuma yako wanakuamini kwamba wewe huwezi ukadrai kwenye kitu chochote. Sasa wewe wanakukuta unalilia mapenzi, kasi utakuwa umeshusha brand ya.
Okay, sawa sawa. Nilikuwa natamani kufahamu katika mitandao ambayo unayoitumia ya kijamii ambayo ndo content zinaenda sana, ni mitandao gani na gani kwanza unatumia? Natamani kufahamu, lakini pia ni mtandao gani ambao kwako wewe ni pendwa zaidi?
Tuseme kote napendwa.
Yaani maana yangu ni kwamba wewe mtandao gani wewe unaupenda?
Mimi yote naipenda kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Kitu chochote ambacho kitakupa hela lazima ukipende. YouTube naipenda, TikTok naipenda, Instagram naipenda, Facebook naipenda, sijui wapi nakupenda. Kwa hiyo mitandao yote, sababu ili watu wakujue lazima uwe kote huko. Ndipo utapata kumove na sogea.
Okay. Na miongoni mwa content ambazo unazitengeneza, huwa unavaa ile uhusika wa kibibi. Haijawahi kukupa changamoto labda katika jamii na nini?
Changamoto haijawahi nipa. Haijawahi nipa kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo wangu. Ni kitu ambacho niliamua kwamba okay, watu wengi wanaigiza ubabu, mbona ubibi wanaucancel? Basi nikafanyia mazoezi, nikafanyia mazoezi, mwisho wa siku nikaanza kuvaa vile, lakini kuvaa vile sio shida. Sio shida. Hainipi shida wala, ila sasa sometimes unaweza ukapata show, unafika kwenye show unakuta waliokualika wale au waliokuita kwenye show yao yani hawakupokei kiukubwa ile, wanajua labda atakuja ni mbibi. Kwa wanakupokea huku wana kinyongo moyoni, mbona tumemchukua yule bibi afu mbona anakuja kijana? Kwa baada ya kazi ndio wanaanza kusema da, kumbe huyu ndo bibi. Si tulijua bibi kweli. Unajua hiyo. Yeah.
Okay. Watu wanaokuzunguka huwa wanakuita jina gani? Wanakuita Bibi Chala au huwa wanakuita jina lako kamili?
Tuseme Bibi Chala imekuwa kwenye peak sana kwa sababu Bibi Chala ndo kitu ambacho watu wanani. Bibi Chala mimi sikujipa hilo jina. Walinipa wao watu. Watu wanasema Bibi Chala, Bibi Chala. Mimi nilijiitaga mitandao yangu yote Chala Chaula. Lakini nikakuta watu wanasema yule Bibi Chala anachekesha, Bibi Chala. Basi nikaona opportunity nzuri kwamba nikibadilisha mitandao yangu nikaiita Bibi Chala inaweza kaenda viral zaidi kuliko nikitumia Chala. Kwa hiyo nilivyotumia Bibi Chala nikakuta moto huko hivi, basi. Kwa mara ya kwanza ulikuwa ukiniita Bibi Chala sishtuki, yani sijui kwamba unamuita nani. Lakini vile wanavyoendelea kukuita ndivyo naendelea kuzoea. Yeah.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Mahusiano nilikuwa nayo, lakini niligundua kwamba yule mwanamke hana chochote, hana mchango wowote.
Sitaki kujua kwa nini hana mchango, lakini nitamani kufahamu ya kwamba unatumia muda gani kupata mwanamke mwingine au kuingia kwenye mahusiano mengine baada ya kuachana na ambaye uko naye.
Yani kwa mfano kama mimi mwanamke ameniacha sasa hivi. Sasa hizi saa ngapi? Watu angalie saa ngapi? Saa 10. Yani kwa mfano kaniacha saa 10 kamili. Saa 10 dakika 1 pana mtu.
Unawapata wapi mzee baba?
Napata wapi vipi si maamuzi? Yaani ukiniacha saa 10, saa 10 na dakika 1 pana mtu tayari, kwa sababu mimi nafanya mapenzi kama biashara bro. Yaani kwamba umeniacha wewe nianze kulialia, siwezi nikalia mimi.
Au ndo unashusha brand?
Umeniacha natulia kama dakika 1 naweka mtu mwingine. Ukirudi kuomba msamaha nafasi imejaa. Hakuna habari ya kwanza kulazimishana eti oh mimi sijui bila wewe siwezi nikaishi. Hapana. Mimi namwamini Mungu ndo anayefanya niishi, sio kwamba mwanamke anaweza kufanya mimi niishi. Kwa hiyo ukiniacha saa 10, saa 10 dakika 1 pana mtu. Na sidetigi mtu ambaye haeleweki.
Unadate watu ambao wa aina gani?
Mimi nadeti mwanamke, yani mwanamke kwangu kama huna kazi, huna mbele wala nyuma, yani kama kitumbua ujue. Mtu akikwambia huna mbele wala nyuma ni kama kitumbua, huku kimeumuka huku kimeumuka. Kwangu ukai, si unaelewa vizuri? Alafu cha pili, si mwanamke anaomba hela ya kula. Yani kwangu mimi siwezi, yani wewe huwezi ukakaa, yani hata sekunde uchukui na nakuchana. Tafuta kazi, ukipata kazi fanya kazi. Kwa nini napenda mwanamke ambaye anajiweza? Kwa sababu Kuna vitu vingine mimi sita clear vitu vyake vyote, unajua masuala ya bando, sijui kula, sijui kodi, ni vitu ambavyo yani binti unatakiwa ujilipie. Si unaelewa vizuri?
Sio kwamba unakimbia majukumu mzee.
Mimi niita kwenye vitu vikubwa. Unataka kununua gari, niambie baby nataka kununua gari. Nataka kujenga, nishirikishe. Nimwage tofali ngapi? Si nataka kufanyaje, nishirikishe. Hayo ndo mambo makubwa kwamba mwanaume anayavaa. Si eti sina hela ya kodi 200,000 ndugu yangu. 200,000 mwaka mzima ulikuwa una haya, before hujanipata mimi hiyo kodi ulikuwa unalipa na nani? Si ulikuwa unajilipia au?
200,000 mwaka mzima anafanya nini?
Wewe fikiria kwamba mwanamke anakuomba hela ya kula. Haya, siku kabla hujampata alikuwa anakula wapi? Yaani hajakupata wewe, hajaingia na wewe kwenye mahusiano. Jana yake alikula nini? Au wiki iliyopita alikuwa anakula wapi? Kwa kama ulikuwa unakula huko, endelea kula huko, alafu mahusiano yangu tuendelee.
Swala la umri vipi?
Umri mimi siangalii. Umri, shepu, sijui hajang'aa, sijui hivyo mimi sizingatii. Akiwa na kibunda namsogeza karibu kwa sababu najua kabisa na mimi nikitoa hela yangu na yeye akitoa hela yake tunanunua kipodozi, atagrow tu, ngozi itang'aa kwa sababu mimi natoa kibunda, wewe toa kibunda, tuweke hapo hela ya vipodozi. Si unaelewa vizuri? Lakini sio kwamba eti hela ya vipodozi itoke kwangu, umekuja umepauka, unategemea ung'alie kwangu, ni ngumu.
Okay.
Na ni ngumu sana.
Haya bwana. Okay, anyways, nilikuwa natamani kufahamu pia sanaa sasa hivi imekuwa ni ajira na kwako ni kama ajira, yani ni ajira rasmi maana yake. Sasa nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na deals ambazo zinapatikana labda endorsement na nini au ikoje kwako?
Iko vizuri. Namshukuru Mungu ananipa riziki. Mimi naitwa baba wawili. Yani ogopa sana mtu anatoa mapacha mapacha.
Nimesikia za chini chini kwamba una mapacha wa, yani maana yake wanne.
Yani mapacha mimi nikigusa imo, nikigusa imo. Ndio maana mimi hata kama ndio maana na sitakagi Ndio maana sasa kwenye watoto wangapi hapo toa, kwa sababu watoto ni wengi.
Kwa maana yake sasa hivi una watoto wangapi?
Watoto ni wengi.
Okay, lakini mapacha, ukigusa mapacha.
Watoto ni wengi kwa sababu ukianza kuniuliza na watoto wangapi ni kama nataka kuwanyonyesha sasa.
Boss anaulizwa kwamba una watoto wangapi, anasema unataka kunyonyesha.
Hatutakagi hilo swali, hilo swali ni gumu kwa sisi ambao tunazaa sana. Hilo ni gumu sana.
Okay. Una uzao wa mapacha, si ndio?
Yes.
Hii kwako inazungumza nini?
Hii inasema nenda taratibu kwa sababu ukienda mara 5 ujue watoto wangapi, 10 hao. Ukienda mara 12 ujue hapo, ukienda mara 20 kwa nimepunguza spidi.
Umepunguza speed.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi unatafuta tu ambao wenye hela wakutunze nini fresh?
Mimi sitaki kutunzwa na mwanamke. Watu wengi wanashindwa kunielewa. Mimi sitaki kutunzwa na wala hela ya mwanamke, mimi siwezi nikala hata buku. Ila nataka nikiwa na mwanamke awe na uwezo wa yeye. Kwa sababu kuna leo na kesho. Mimi nimedrei. Haya, ulikuwa unanitegemea mimi kwenye kodi, kwenye kope, kwenye nywele, kwenye kucha, kwenye nini. Haya, kesho na kesho kutwa mimi sipo. Maisha yako yanakuwa magumu tayari hapo.
Changamoto.
Kwa hiyo ukijifunza kujitegemea mwenyewe, ukija na mimi, mimi nakuongezea tu udambu udambu, hapa pita hivi mama, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Sitaki hela ya mwanamke hata 100, kwa sababu mimi mwenyewe napambana. Najua jinsi gani nipambane nipate hela. Sasa unapoenda kula hela ya mwanamke inakuwa sio kweli, lakini nataka mwanamke anayejiweza. Kwamba tunaweka hapa leo tunatoka out, okay, ndio tuna milioni 10, tunaweka 5 huku 5 huku 10 kati tunaondoka.
Okay. Sawa sawa. Unawaambia nini mashabiki zako?
Nawapenda waendelee kunifuatilia na wakubali kwa sababu wao ndo wameniweka hapa nilipo. Kwa hiyo nawaombea kwa Mungu waendelee kuongezeka kwa sababu wakiendelea kuongezeka ndipo madili yanaendelea kuongezeka. Yes.
Kuna content moja ambayo watu huwa wanaipenda sana. Hii ya kwamba mwaka jana alikufa mchungaji sijui tuka nani. Hebu ipige hii tuisikie.
Mwaka juzi alikufa mchungaji, tulilala tunaomba hadi asubuhi. Juzi amekufa mlevi, tumelala tunakunywa pombe hadi asubuhi. Lakini jana amekufa maraya. Tunamsubiri mwenyekiti, sisi hatuna haraka. Tunamsubiri mwenyekiti atoe maamuzi, tunafanyaje?